Asubuhi nikaenda za semina, jioni nikaendelea na mkutano. Mtu wa Mungu, nilitumika wiki 2 kwenye mazingira kama hayo. Fikiria umo umo kwenye ile nyumba ya kuku, kuna kuku wanaotaga mayai wanavyokuwaka na wale wadudu, lakini Mungu akanilinda, sikupata magonjwa yoyote. Siku tunaenda maliza kama kesho, wiki ya pili, nikamuuliza mwenyeji wangu kama leo sasa, kabla ya kesho, nikamwambia baba, hapo nilikuwa natembea mwendo wa kilomita 1 kwenda na kurudi, kwenda kwenye ile huduma, hadi kipande cha mguu kilichubuka na damu zikawa nanitoka. Teksi zipo kwenye huo mji, bodaboda zipo, baiskeli zipo, mikokoteni ipo. Kauliza, mbona naona huu mji wenu watu wamejenga manyumba makubwa makubwa, je, zote ni magesti? Kaniangalia, yani alikuwa ananiangalia kama kitakataka fulani tu. Baadaye akacheka, kachekelewa kakuzomea. Akanijibu baadaye kabisa, kama nyumba ipi? Nikasema kama ile ambayo iko jirani na hapa tunakokufanya mkutano. Akanambia hivi, ile ni gesti ambayo kunafikiaka wabunge, hiyo ni gesti ambayo nafikishiaka watumishi wangu waheshimiwa, ndio nafikishiaka kwenye hiyo gesti. Nikamjibu na kusema asante baba. Tukaendelea.